Kesi hii ambayo imemalizika leo iliamuliwa, ambayo iliamuliwa na Jaji Mheshimiwa Mgonya ilikuwa kati ya Bwana Paul Leonard Kisena dhidi ya Kilimanjaro Truck Company Limited ambayo ni mwendeshaji wa magari ya Kilimanjaro. Hii kesi ilikuwa inahusisha ajali ambayo ilitokea msimu kama huu huu mwaka jana mwezi wa 12, ambapo Bwana Leonard Kisena ambaye ni mteja wangu amesimama kushoto kwangu alikuwa akiendesha gari kuelekea kwenye likizo 2021 mwezi wa 12, lakini wakati wakiwa njiani alfajiri sana, moja kati ya mabasi yanayoendeshwa na Kilimanjaro Truck Company Limited likawa limemparamia yeye na familia yake akiwa na kijana wake huyu aliyosimama mkono wa kulia, lakini bahati mbaya mtoto wake wa kike akawa amefariki hapo hapo kwenye ajali hiyo, ambaye anaitwa Immaculate Leonard Kisena, ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 18 ambaye 16 ambayo ndio alikuwa anaelekea kuanza masomo yake ya form 6. Kwa hiyo kwa kusema kweli ilikuwa ni kesi ambayo ilisisimua watu na ilileta simanzi kubwa sana katika familia ya Bwana Paul Kisena. Kwa maana hiyo ikafanyika kesi ya jinai ambako ilifanyika Bagamoyo, na kwenye kesi hiyo ikaonekana kwamba dereva alisababisha ajali hiyo, lakini pia gari husika lilikuwa halina bima, na kwa kigezo hicho tukafungua kesi ya madai dhidi ya kampuni ya Kilimanjaro Truck Company Limited, ambapo hii siku ya leo imeamuliwa kwamba walipe shilingi milioni 300 kama fidia ya madhara yaliyosababishwa na ajali hiyo, ambayo madhara mojawapo ilikuwa ni, na madhara makubwa zaidi ilikuwa ni kupoteza uhai wa binti mdogo sana wa miaka 16, binti ambaye anaitwa Immaculate Leonard Kisena. Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini vile vile madhara mengine ilikuwa ni pamoja na uharibifu wa gari lilikuwa likitumika la mzee Kisena, lakini pamoja na mmoja ya mpwa wa Kisena alipata madhara kidogo ya mwili ambayo aliweza kutibika na akaruhusiwa siku hiyo hiyo kutoka hospitali. Lakini vile vile kijana wake hapa pamoja na yeye walipona kwenye ajali hiyo, lakini yeye familia nzima kwa ujumla na mama wa marehemu ambaye ni mke wa mteja wangu Bwana Paul Kisena hajaweza kufika hapa kwa sababu amepata madhara ya kudumu, ikiwa ni maana ya kwamba amepata mshtuko, amepata shock kiasi kwamba amekuwa ni mtu wa kukaa nyumbani na hawezi akajimudu tena toka ajali ilivyompoteza binti yake wa pekee, kwa sababu ana watoto wawili. Kwa hiyo hivi sasa wamebakiwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo awadi hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mgonya tunaichukulia kwamba imekuwa ni hukumu ya haki, imeweza kutenda haki, ni namna mojawapo ya kuweza kuwafuta machozi familia hii. Nakumbuka siku ya kesi ilikuwa ni majonzi makubwa. Ni bahati mbaya kwamba upande wa wajibu mashtaka tukiwa katikati ya kesi waliamua kutokuja, na kwa maana hiyo tumepata hukumu ya upande mmoja ambayo ni ya haki na sawia na iko sawasawa kwa sisi jinsi tulivyoiona, na naamini ndivyo familia ilivyoipokea. Sisi tulikuwa tumeomba fidia ya milioni kwa ujumla wake milioni 400, lakini tumeweza kupewa fidia milioni 300. Kwa maana hiyo ni kwamba mahakama ime consider vitu vingi, imeweza kutafakari na kuweza kufanya, imeweza kudadavua sheria pamoja na ushahidi wetu, na mwisho wa siku wameamua kwamba tupewe fidia milioni 300 badala ya ile fidia milioni 400 tuliyokuwa tumeiomba. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa mazungumzo niliyofanya na mteja wangu anaonekana kwamba ameridhika, ijapokuwa bado ana majonzi makubwa ya kumpoteza binti yake, na amekosa vile vile kwa jinsi alivyokuwa akininong'oneza, amekosa kupata sauti walau ya kuonyesha kwamba upande wa waliosababisha ajali ambao ni basi la Kilimanjaro kwamba waliguswa, amekosa ile faraja kutoka kwa waliosababisha ajali. Lakini kwa adhabu hiyo au fidia hiyo ya milioni 300 ni kwamba nafikiri kwamba familia walau imejisikia Kwamba kwa namna moja au nyingine sheria imeweza kuchukua mkondo na kwa namna moja au nyingine wameweza kufutwa machozi.
Hakuna nafuu nyingine zaidi ya hiyo mmekuwa mmeomba labda zaidi ya hiyo fidia
Zaidi ya fidia na hakuna, kwa sababu hii ni kesi ya madai. Nafuu pekee ambayo tulikuwa tumeiomba ilikuwa ni compensation
ambayo ilikuwa inajumuisha madhara yote
ambayo inajumuisha madhara yote. Kwa hiyo kuna specific damages ambayo ilikuwa ni damages zinazohusiana, yani gharama ambazo zilitumika kuelekea kwenye kwa mfano kufanya shughuli za mazishi, na tuliweza kuleta document mahakamani, nyaraka mahakamani zilizoonyesha gharama za mazishi, gharama halisi za mazishi, matibabu. Ijapokuwa kwa mfano kwa binti Immaculate aliyofariki kulikuwa hakuna matibabu kwa sababu ni kama alikufa, sababu alikuwa amekaa mlango wa nyuma, alikufa papo hapo. Za vipimo postmortem ilifanyika kwenye hospitali ya Muhimbili, lakini kabla ya hapo alianza kuwa kutizamwa kwenye hospitali ya Rab Inisha.
Muhimbili.
Kwa hiyo baadaye alipelekwa kwenye hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kufanya postmortem, lakini vile vile kulikuwa na hizo gharama zingine ulizozungumza za matibabu na vitu kama hivyo. Sasa hizo ni specific damages, lakini gharama za gari ambazo gari ambayo iliharibika vile vile imejumuishwa kwenye hiyo milioni 300. Pamoja na hiyo kulikuwa na sasa hizo gharama ambazo ziliombwa za madhara ambayo familia imeyapata kwa kumpoteza mpendwa wao.
Fafanua zile riba, zungumzia kwamba.
Okay. Kuhusu upande wa riba, kama ilivyo ada kwenye kesi za madai, mahakama imeweza kueleza kwamba wajibu maombi au washtakiwa watapaswa kulipa shilingi milioni 300 kwa wakati, lakini kama wataendelea kuzichelewesha basi itapaswa walipe riba ya 7% kwa mwaka kwa kila siku ambayo watakuwa wanachelewesha. Kwa hiyo imewekwa hivyo makusudi ili kuwezesha hicho kiasi cha milioni 300 kiweze kulipwa kwa haraka. Hiyo riba ni kuanzia, kimsingi ni
ya judgment au
kuanzia siku ya judgment
mpaka kukamilisha malipo yote
mpaka atakapokamilisha malipo. Kwa kusema ukweli, ukali wa kesi hii ulichochewa na majibu ambayo upande wa wajibu mashtaka walileta, kwa sababu kwenye majibu yao wao walisema kwamba hawajui chochote kuhusu hiyo ajali. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana, na nakumbuka kwa upande wa mteja wangu lilimtoa machozi kabisa hapa mahakamani. Ilikuwa ni la kusikitisha. Alikuwa anasema ni yeye fidia ilikuwa sio jambo kubwa sana, at least wangekubali kwamba hii ajali imetokea, na ajali tunafahamu kwamba wengine wanasema haina kinga, japokuwa ajali zina kinga, na hasa kwenye kipindi kama hichi cha mwezi wa 12 pengine ni wito kwamba kwa watu wanaoenda likizo, kwa sababu na hawa mwezi wa 12 mwaka jana walikuwa wanaenda vijijini kwenye likizo. Kwa hiyo tuwe na tahadhari ya uendeshaji. Kitu kingine kilichoibuka, kwa mfano, ilikuwa ni saa 10, na kwa mujibu wa facts inaonekana kwamba lile basi lilikuwa linatoka Kilimanjaro na lilikuwa lishafika Bagamoyo. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba lilitoka Kilimanjaro saa ngapi au Arusha saa ngapi likaweza kufika Bagamoyo saa 10 za usiku. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo tukio zima lilikuwepo. Kwa hiyo kwenye majibu ya upande wa leta mashtaka, wa wajibu mashtaka, wao walisema kwamba kwanza wamfahamu huyo dereva. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha hata kwa mahakama, kwa sababu mahakama walijiuliza hili gari lilikuwa linajiendesha lenyewe, na kama lilikuwa linaendeshwa na dereva, na wakati huo huo wakili huyo huyo ambaye alikuwa ni wakili kwenye kesi hii ya madai ndio huyo huyo wakili ambaye alikuwa ni wakili wa huyo dereva
kwenye ile kesi ya.
kwenye ile kesi ya Bagamoyo ya traffic. Lakini ukiangalia tulipewa second bite, tulipewa nafasi ya pili ambayo ilikuwa ni kwenda kwenye mazungumzo kwenye kituo cha usuluhishi ambacho kipo karibu na hapa tuliposimama. Sasa kwenye kituo cha usuluhishi hapo ndipo hawakutokea, na walipewa onyo mara mbili au mara tatu na msajili wa mahakama kwamba waje kwa ajili ya usuluhishi, lakini hawakuja. Ndipo msajili wa mahakama akaamua kurejesha faili kwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Mgonya ili aweze kutoa maamuzi ya kwamba utetezi wao utupiliwe mbali, ambao ulikuwa ni utetezi ambao haukuwa na chembe chembe za ubinadamu ndani.
Leonard Paul Kisena ni baba wa marehemu Immaculate Leonard Kisena ambaye alifariki kwenye hiyo ajali ambayo ilitokea tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka jana. Mimi kwanza napenda kuishukuru mahakama kwa jinsi ambavyo imeweza kutenda haki.
Kama ilivyokuwa kwenye mahakama ya wilaya ya Bagamoyo kwenye ile kesi ya traffic, vile vile mahakama hii kuu imeweza kutoa uamuzi wa haki. Ingawa sisi kama familia bado tumeendelea kusikitishwa sana na tabia ambayo imeonyeshwa na walalamikiwa ambao ni kampuni ya Kilimanjaro pamoja na wamiliki wake kwa kutokuthamini ubinadamu, kwa kutokuthamini uhai wa mtu uliopotea. Kwa sababu toka ajali hii ilipotokea hatujawahi kuona mtu yoyote kutoka kampuni aliyefika nyumbani au hata kupiga simu kutupatia pole. Hawakujishughulisha na sisi kwa namna yote ile. Kwao ilikuwa kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Cha msingi walichokifanya wao ni kwenda kuondoa gari lao haraka kituo cha polisi, wakaendelea na kufanya biashara. Kwa hicho kitu kweli kimetusikitisha sana, na kimsingi ndio kitu ambacho kimetupelekea sisi kuweza kufungua kesi hapa Mahakama Kuu. Ajali ilitokea eneo la Kerege. Tulikuwa tumetoka nyumbani Mbezi tukielekea Kilimanjaro kwa kupitia njia ya Bagamoyo, na ndipo tulipokutana hilo basi la Kilimanjaro ambalo lilihama njia na kutofuata upande wetu na kuja kutuparamia na kusababisha ajali hiyo.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.